Mwakilishi wa East Africa Television na Radio Hilary Daudi maarufu kama Zembwela anasema katika onyesho hilo Psquare watakuja na wanamuziki 13 na watafanya tamasha hilo la muziki la moja kwa moja, yani live band. Katika hatua nyingine, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko wa kampuni ya simu ya Vodacom Kelvin Twisa amesema kampuni ya Vodacom wameamua kuwa wadhamini rasmi wa onyesho hilo na kuleta ushindani kwa wanamuziki hapa nchini.
Itakuwa ni tamasha la muziki wa moja kwa moja kutoka kwenye ala, kwa lugha ya kigeni tumezoea kuita live band, na jumla ya wanamuziki 13 wataambatana na Psquare kuja kufanya onyesho hilo. Sasa hapa nifafanue kidogo, wanamuziki hawa 13 watakuja na Psquare, si kwamba watakuwepo wa hapa nchini, hapana, hawa watakuja na Psquare. Lakini pia hawa ambao watakaoshirikiana kutoka nchini tutawatangazia baadaye.
Mwaka huu umekuwa ni mzuri kwetu, tunaenda kuwashukuru wateja wetu na hasa vijana. Kwa hiyo katika changamoto hii, katika kampeni hii ya Psquare wanapokuja tarehe 23, tuna mpango wa kufanya kazi na East Africa pamoja na East Africa Radio pamoja na TV kuhakikisha kwamba tutakuwa tunatoa tiketi nyingi iwezekanavyo, sio tu za kununua, kwa sababu haya mambo ndio yanafanyiwa kazi sasa hivi, ili wateja wetu kwa kupitia kusikiliza mziki, kudownload na kufanya vitu vingine kwenye mtandao waweze wakashinda tiketi hizi.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.